Ndugu yangu, unaonekana kuwa mnyonge sana. Nini tatizo?
Ni kweli nimedhoofika tena sana, ila kwanza nikuulize, kwani mimi nilizaliwa siku gani?
Nini kimekupelekea mpaka kuuliza swali kama hiyo?
Lakini mbona kila wakati ni mimi tu napitia mateso? Mke wangu ananitesa, hakuna kitu chochote ambacho anafanya nyumbani, ni mimi tu nafanya kila kitu. Alafu ikifika ni chakula, haizi nipatia chakula. Alafu cha kushangaza leo ananipatia wadudu nikule.
Lakini kwani haukuchunguza kabla hujaoa?
Ndugu yangu, ikifika ni wakati wa mapenzi hauna huo muda wa kuchunguza wala kuangalia ni mtu wa aina gani unaoa. Bora tu mapenzi yametanda.
Ulitakiwa kufanya utafiti wako kabla uoe. Sasa una matatizo uliyojiletea.
Ndiyo nilikuwa na huo muda, lakini sasa mapenzi yalinoga, ningefanya nini?
Kakangu, kumbuka kuwa wahenga walisema mchimba kisima huingia mwenyewe, na ni wewe mwenyewe ulijichimbia hiki kisima. Sasa hapo hakuna wa kumlaumu.
Kwani unamaanisha nini?
Namaanisha hapo hakuna wa kumlaumu. Sio vizuri mtoto wa kiume kulialia. Ya Mungu ni mengi. Vumilia, huenda ipo siku atabadilika.
Ni sawa, ila angalau naomba ushauri wako, nifanyeje sasa?
Hebu twende nijaribu kuongea naye.
Sawa, tuondoke.
Mambo vipi? Bila shaka wewe ni mgeni.
Ndiyo, ila ulijuaje?
Naona safari yako ni mzuri tu,
Safari yangu imekuwa nzuri tu, ila nishafika.
ila hakuna binadamu anayekosa majaribu. Ukikutana nao waambie wakuachie, kuna jambo nahitaji kuambia,
Akina nani hao?
ila wakisisitiza waambie pia mimi na uzoefu.
Sijaelewa chenye umesema, ila ni sawa.
Naitwa Mbeu.
Vipi? Kwa nini tena umesimama?
Jua naangalia hivi najihurumia tu, alafu naangalia tena na kuhurumia wewe mwenyewe. Ni kweli unaenda kunisaidia, lakini sioni kama ni hatua nzuri.
Kwani umeniomba ushauri na tena uniamini?
Sio kama sikuamini, lakini unamjua mke wangu vizuri. Sawa, Lakini kitu moja nikuulize. Uliniambia mke wako alienda kutembelea wazazi wake. Mbona kama nilimkuta kule barabarani na wenzake tu?
Ndio mwanamke wangu hakuenda kutembelea wazazi wake nyumbani. Tulikorofishana kiasi. Kuna mgeni alikuja pale nyumbani.
Mke wangu vitu gani?
Hasira za nini sasa?
Unaniletea mke mwenza kwa nyumba alafu unaniita mke wangu.
Kwa hivyo unaona kama naweza kuongezea mwanamke kwenye nyumba yako mwenyewe? Hata hivyo sio wa kuishi. Ataondoka kesho asubuhi.
Ngoja mimi nirudi kwa wazazi wangu. Nitarudi kama mkeo ameondoka. Hebu nipishe.
Kwani nini kimekuwa kinaendelea?
Usijali na uliyoyashuhudia. Ni mambo tu ya kawaida.
Lakini mbona mke wako amekasirika hivyo?
Ni hasira tu kidogo, lakini atatulia.
Hii ndio ndoa dhaifu sana nimeshuhudia duniani.
Hivyo ndivyo tulikosana, na hata sijashughulika kumtafuta.
Sasa mbona hukusema mapema?
Hapana, ni venye sikutaka kukusumbua. Naomba tuendelee.
Ni sawa.
Umekosa kazi au? Kuna kitu hamjajua, hebu niachilie.
Ni nini hicho cha maana unataka kutuambia?
Kila wakati mtaka vyote ukosa vyote. Hivyo nendeni kazi yenu kwanza, kisha mrudi kama mnataka kunivamia.
Hebu tuambie kazi gani tunaendea?
Najua kazi yenye mnaenda na mimi nina uzoefu, kwa hivyo msinitishie.
Wewe.
Hivyo wewe umekuwa kikwazo kwenye familia mpaka unaamua kutesa ndugu yangu.
Kwa hivyo ya kwako yamekushinda, umekuja kutatua ya wenyewe.
Hivi wewe ulitoka kwenye familia gani wewe? Nashangaa mbona ueleweki. Kwa hivyo utatesa ndugu yangu mpaka uingie kwenye familia?
Ni kama unijui vizuri. Nipatie siku mbili tu utajua mimi ni nani.
Sawa, nimekusubiri. Wacha ningoje utafanya nini.
Wewe. Kwa hivyo umekosa kazi mpaka unaenda kuniitania, si ndio?
Huyo mtoto wa watu jamani, si atauawa tu bure.
Huyu shemeji nitamfanya nini? Najua kile nitamfanya.
Sasa eti hajaniona. Hodi hapa. Hodi hapa.
Wewe, nini asubuhi hapa?
Samahani, nimekuja kuomba kazi.
Una uhakika kazi ndio imekuleta ama mume wangu ndio amekuleta?
Ah, sasa mume wako tena imeanza lini?
Nakujua.
Wewe niambie unanipa kazi ama unipi?
Hebu toka hapa.
Haya sawa. Acha mimi niende nitafute kwingine.
Mlikataa kazi, ila ni kazi hiyo hiyo tu ndio imewaleta.
Sisi tunatafuta pesa, hatujakuja kutafuta kejeli.
Ndiyo, najua hilo, ila naomba mnidhibitishie kama mtaifanya hiyo kazi vizuri.
Hiyo kazi sisi tuna uzoefu, kwa hivyo usituangalie tu hivi.
Mtekelezaji atakuwa ni nani?
Huyu hapa.
Wewe. Hakikisha haufeli. Kitu ni moja, kuisha. Sijui kama umenielewa.
Kiangalia hii sura yangu haina huruma, kwa hivyo kazi tutaifanya.
Ni sawa. Nisubiri. Acha nikakuletee silaha yako.
Hakikisha unatumia hii silaha niliyokupea. Usijaribu kutumia silaha nyingine.
Ni sawa.
Na wewe, nataka ukuwe mlinzi wake. Hakikisha hakuna mtu anawaona.
Hiyo kazi mimi nina uzoefu, kwa hivyo usitilie shaka.
Mateso. Unanitesa mama, kwa nini, kwa nini, kwa nini? Mateso. Sungeniambia kama unipendi nikae nikijua wewe. Mateso. Unanitesa mama, kwa nini, kwa nini, kwa nini? Mateso. Sungeniambia kama unipendi nikae nikijua wewe. Mateso. Unanitesa mama, kwa nini, kwa nini, kwa nini? Mateso. Sungeniambia kama unipendi nikae nikijua wewe. Mateso. Unanitesa mama, kwa nini, kwa nini, kwa nini? Mateso. Sungeniambia kama unipendi nikae nikijua wewe.